Ataonekana aliyeenda kuandaa. Tunaelekea mbinguni kwenye makao ya milele. Dalili zote zinaonekana, pambazuko liko karibu. Muda mfupi ataonekana aliyeenda kuandaa. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu zetu ambao tumekutana nao siku ya leo, na sisi kama jamii ya Kiislamu na jamii wetu wa Kristo, leo ni siku yetu ya pili kukutana hapa, siku ya pili kufanya majadiliano ya amani. Tulipata mwaliko kutoka kwa mchungaji wetu Githinji, anasema jamii ya Kiislamu tunataka tukae na nyinyi pamoja, tuwe na mjadiliano. Jana tulikuwa na majadiliano, yalikuwa ya amani, yalikuwa utulivu, na vile vile siku ya leo tunaomba mandugu zetu Waislamu na mandugu zetu wa Kristo, hii majadiliano ya siku ya leo tufanye kwa njia hiyo hiyo, tuwe na amani na utulivu. Hapa sisi sio mabishano au nini, ni kufundishana. Yule mwenye akili amechukua kitabu chake na kalamu chake, akichukua tu tafsiri, kuchukua kutoka kwa Qurani tukufu na kutoka katika Biblia ujifunze, kwa sababu siku ya leo sisi ni kujifunza. Basi hatutaki kupoteza wakati. Vile mchungaji alivyosema, ndugu yangu Githinji alisema leo mada ya leo ambao sisi Waislamu ndio tutaanza, inasema ya kwamba Yesu au sisi Waislamu tunaita yeye Nabii Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kati ya hao wawili ni yupi wa kutegemewa? Kati ya hao wawili, Nabii Isa au Yesu Kristo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yupi wa kutegemewa? Basi bila kupoteza wakati, nitaita Sheikh Abdul atakuja hapa mbele atueleze au aeleze jamii wote ambao wako hadhir siku ya leo, Uislamu unasema nini juu ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni yupi mwenye kutegemewa. Nafikiri wasomaji watakuwa tayari na Maalim Abdul yuko tayari, kwa sababu tuna muda wetu. Nilikuwa nataka mwenye kusoma msomaji awe mtu wa kufanya haraka haraka, ili wakati wa mjadiliano ikiendelea iwe tusipoteze wakati. Bas, bismillahir rahmanir rahim, tunaalika ndugu yetu Abdul aanze mjadala wa siku ya leo. Karibu Sheikh Abdul. Bas kartas wala buk mara wana baki na.
Ni vizuri tuanze kwa sababu tutasaidiana.
Kwa sababu sasa ukinikata kwa nusu, sasa wale ambao hawajasikia itakuwa vipi?
Hawakuelewa, wacha tuanze Kiswahili.
Sasa kama unataka nianze na Kiswahili, basi nianze na Kiswahili tena.
Anza Kiswahili. Anza kabisa.
Ha?
Anza.
Na unaanzisha time.
Naomba usiwasikilize wanaokuambia uanze, usikilize wenyekiti. Basi anza.
Haya, asante.
Wacha nikusetie time tena.
Okay. It's okay. Lakini Wakenya ni wazungu sana. They are the most learned breed in Africa. So hatuelewi. Haya, kama mko tayari mwenyekiti, utatuambia alafu tutaanza.
Anza.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na kwa wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa ni Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Watukufu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru kwa kutupa fursa kukutana ili tuweze kujadili mada inayowahusu manabii wawili wakubwa katika dini ya Islam. Na hao ni manabii gani? Nabii Isa bin Maryam, ama kama wanavyofahamu ndugu zetu, anaitwa Yesu mwana wa Maryam, na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa ni manabii wawili wakubwa ndani ya dini ya Islam, kwa sababu watu wamedanganya ulimwengu ya kwamba Yesu mwana wa Maryam eti ni Mkristo. La, yeye hajui Ukristo wala hakuwa Mkristo, dini yake ni Islam. Kwa hiyo tumepewa fursa tuwazungumzie watu wanataka kujua, kama tulivyoulizwa swali, ni yupi nabii wa kutegemewa katika zama hizi? Kwanza kabisa naomba msomaji unisomee Quran sura ya 4 aya 136.
Kitabu kitukufu cha Qur'an sura ya 4 aya yake 136 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema, enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu
Ndio. Na kwanza Waislamu wanamwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye anaitwa Allah, muumba wa mbingu na ulimwengu na vilivyomo. Huyu ndiyo ambaye tunamwabudu, ndio.
na mtume wake
Na tunamwamini mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye ndiyo mtume wa mwisho kwa watu wote. Endelea.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake, bimaana Qur'an, ambaye ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Endelea.
na vitabu alivyoviteremsha zamani,
Na kuna vitabu ambavyo viliteremshwa zamani, bimaana Zabur, Taurati, Zabur na Injili. Taurati ya Musa, Zaburi ya Daud na Injili ya Yesu. Endelea.
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwenye kumkanusha kwanza Mwenyezi Mungu na malaika wake
na vitabu vyake
na vitabu vyake na mitume wake.
na mitume wake, siku ya mwisho bila shaka amepotea upotofu ulio mbali na haki.
Unaona? Kwa hiyo imani ya Kiislamu ni imani ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuamini na nani? Kuamini na malaika wake, kisha kuamini na nani? Mnaamini na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho. Hiyo ndiyo imani ya siku, hiyo ndiyo imani ya watu wa Islamu. Pili, sisi kama Waislamu tumefunzwa kwamba Aliwatumia mitume kwa ushahidi wa Qur'ani sura ya 16 na aya 36. Soma.
Naam, katika sura ya 16 aya yake ya 36 Mwenyezi Mungu anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio.
Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma
Ehe. Unaona Mwenyezi Mungu anasema na kila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma, katika kila watu, katika kila lugha, katika kila jamaa. Mwenyezi Mungu anasema aliwapelekea mtume ili afanye kazi gani?
na tukawaamuru ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Hao mitume walitumwa kwa sababu waje kuwafunza watu ya kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
na muepukeni ibilisi aliye mwovu.
na muepukeni ibilisi aliye mwovu. Bi maana kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dini ya haki au njia iliyonyooka, na muepuke sheitani yule muovu. Ibada kingine yeyote ambaye ataelekezewa yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu ina constitute devil worshiping. Na hii ndiyo kazi ambayo walikuja kufanya mitume. Vile vile Qur'ani yatufunza kwamba hao mitume walitumwa kwa lugha ya watu wao. Yaani bimaana kama Mwenyezi Mungu alitaka kutuma mtume Eldama Ravine, huyo mtume atakuwa ni Mkalenjin. Hawezi tuma Mmasai Eldama Ravine. Qur'ani inathibitisha sura ya 14 na aya 4. Soma.
Na katika sura ya 14 aya yake ya 4 Mwenyezi Mungu anasema, na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Anasemaje? Ndiyo, isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Nelson Mandela anasema hivi katika lugha ya Kizungu, anasema if you speak to a person in English, you are speaking to his mind. If you speak to a person in his mother tongue, you are speaking to his heart. Sasa mitume walikuwa wanakuja kuzungumzia nyoyo yako, wakuongoze wewe uende katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mkalenjin mtume Mkalenjin, Jaluo atapata Jaluo, Mnubi atapata Mnubi, Muhindi Muhindi, Muisraeli Muisraeli. Hiyo ndiyo formula ya Mwenyezi Mungu. Na hao mitume walikuwa ni wanaume, hakuna mitume wanawake kama tunavyoona leo katika makanisa. Bishop sijui Margaret Wanjiru, GM Ministries, hakuna. 21:7 Quran.
Kitabu
Hata kwa wale wanafunzi 12 wa Yesu, yupi alikuwa mwanamke? Leo makanisa imebadilisha ati mitume wa kike. Hakuna kabisa katika vitabu vya Mungu. Soma.
hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako ewe Nabii Muhammad, ila wanaume wa kibinadamu na wala si malaika.
Ndiyo. Ndiyo. Ila unaona Mwenyezi Mungu anasema hao watume walikuwa ni mitume wa kibinadamu wala sio malaika. Watu wengine wanadhani kwamba mitume walikuwa ni malaika. Mtume akija atakuwa anachapa msosi kama wewe, atakuwa anatembea sokoni kama wewe. Wewe mtakuwa mkikutana, mnapitana, mnamkuana. In all everything yeye ni kama wewe, isipokuwa yeye amepewa ufunuo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume ambao wametajwa katika Qur'an ni hao hao ambao wametajwa katika Biblia na ni hao hao walivyotajwa katika vitabu vya Wayahudi. Kwa ushahidi, hebu nisomee Qur'ani sura ya 4 aya 163. Mwenyezi Mungu anamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Soma.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, lakini 163
Ndio. Ndio. 63. 4163.
inasema tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea Nuhu
Ndio. Ndio. Unaona, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuletea wahai, kwa lugha ya Kizungu inaitwa revelation, kama tulivyompelekea Nuhu. Nuhu ni nani kwa Bible? Noah. Endelea.
na manabii wengine baada yake,
Na manabii wengine baada yake.
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu
Kama vilivyo tulivyowapelekea Ibrahim ambaye Wakristo wanamuita Father Abraham, ndio Ismail ambaye ni Ismail, ambaye ni Isaac, Jacob
na Ismaila Ishaqa na Yakubu pamoja na kizazi chake Yakubu,
pamoja na kizazi cha Yakubu, wale watoto 12 wa wana wa Israeli. Endelea.
na tulivyowapelekea Isa
Na tulivyompelekea Yesu na Ayubu, ndiyo
na Ayubu na Yunus na Harun, Suleiman na Daudi, tukampa Zaburi.
Solomon na Daudi tukampa Zaburi. Hao ni mitume ambao wametajwa katika Qur'ani. Idadi yao ni mitume 25, lakini katika hadithi wako mitume 124,000. Sasa 25 wameelezewa katika Qur'an, 20 wale wengine habari zao hatukuelezwa. Sasa walikuwa criteria gani Mwenyezi Mungu anatumia? Yaani ili achague mtume ni sifa zipi zinatakikaniwa yule mtume awe nayo? Jambo la kwanza ni ujumbe wa mitume ni moja. Sawa sawa. Hebu naomba unisomee Qur'ani sura ya 21 aya 108. Mwenyezi Mungu anamwambia nini mtume sallallahu alaihi wasallam? Soma.
Katika 21 aya yake ya 108 Mwenyezi Mungu anasema 108 kwa wale wanaosoma na kuandika maneno ya kitabu hiki kitukufu cha Qur'an. Sema, sikuletewa wahi, yaani sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio. Ehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi sikuletewa wahai, sikuletewa ufunuo, ila kwamba nyinyi watu mfahamu ya kwamba Mungu mwenu ni Mungu mmoja tu. La ilaha illa Allah, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Basi haya ndiye anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wale mitume ambayo waliokuwa kabla yake walifunza tofauti au vipi? Tumuulize Nabii Musa ndani ya Biblia, yeye aliletewa wahai akafunza nini? Taurati 5 na mstari wa 7 inasema nini? Au anasema nini Nabii Musa? Soma.
Nabii Musa anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya yake ya 7, usiwe na miungu mingine
Ndio. Usiwe la katika lugha ya Kiarabu na Mungu mwingine ilaha illa Allah.
ila mimi.
Ndio Waislamu wanasema la ilaha illa Allah, maana yake none has the right to be worshipped except Allah, the one true God. Hii ni kitabu cha Biblia. Nabii Musa vile vile akaendelea kuwafunza wana wa Israeli katika 6:4 Taurati.
Kitabu cha Taurati 6:4 anasema, sikiza ee Israeli,
Inasemaje? Na hii katika Judaism, hii sheria tulisema inaitwa nini? Shema, ambaye katika ile 13 principles ya Judaism ukisoma kama alivyoeleza Rabbi Maimonides, anasema ya kwanza inasema God is one, God is unique. Sasa maana yake ndiye anaeleza Nabii Musa, sikia e Israeli,
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu,
Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu ni Bwana Mungu mmoja. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja peke yake. Amesema Muhammad, amesema Musa. Je, Yesu alifunza tofauti? Yesu anasema la. 12:28 kitabu cha Marko. Soma.
Kitabu cha Marko 12 aya yake 28 anasema katika 12 aya yake 28, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye Bwana Yesu, naye akatambua ya kuwa Bwana Yesu amewajibu watu wale vema.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Basi akamuuliza Bwana Yesu, katika amri zote,
Sikilizeni wa Kristo, katika amri zote, the greatest commandment of all, Jesus anaulizwa ni amri gani iliyo kuu ambayo imepita zingine zote? Akasema nini?
ni amri gani iliyo ya kwanza? Bwana Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja.
Kwamba ndio ni Bwana Mungu mmoja peke yake, hapana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. La, amesema ni mmoja peke yake. Akarudi kurudia tena katika 17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukijua kuna Mungu mmoja peke yake na ujue Yesu Kristo ni mtumishi wa Mungu, wewe uko na uzima wa milele. Ndio Waislamu wanasema la ilaha illa Allah, Mungu Mmoja peke yake. Mtume ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ujumbe. Manabii hawaulizi walipwe kwa kazi ambao wanafanya kama tunavyofanya sisi sasa. Hii tunapata ushahidi kwa Qur'an sura ya 11 aya yake ni ya 25. Nuhu aliwaambia nini watu wake kuhusu kazi aliyofanya? Na sisi tunafundishwa alihubiri miaka 950.
Na sisi tulimpeleka, yani tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akawaambia, mimi kwenu ni mwonyaji anayebainisha kila kitu, ya kwamba
Ndio. Nani? Nisomee 29 haraka haraka.
29, na enyi watu wangu,
Ndio. Yaani Nuhu akasema, enyi watu wangu,
mimi sikuombeni mali juu ya jambo hili,
mimi sikuombeni mali, I want no rewards. Don't pay me, msinilipe. Mimi nahubiri bure na ninawaongoza bure. Ehe.
sina ujira
Mimi sitaki ujira yenu.
ila kwa Mwenyezi Mungu.
Ujira wangu uko kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Yesu alisema nini katika 10:7 Mathayo?
Katika 10:7 Mathayo
Kwa hiyo mtume yeyote ambaye atasimama aanze kuomba watu achukue kitu kutoka kwao, huyu sio mtume wa kweli. Amefail katika ile criteria ya utume. Soma.
anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. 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 Ndio.
Toeni pepo,
Endelea.
mmepata bure, toeni bure.
Ndio. Bure. Unaona? Kwa hivyo ni free of charge. Sio kama makanisa yetu ya leo inahubiri ati gospel of prosperity. Mapasta pa wako na mpaka private jets na private mansions na wamewekwa kwa social media, the richest and the most beautiful woman pastor in Kenya. Hao wote ni waongo, ni manabii wa uongo. Tatu, sifa gani wako naye mitume? Sifa ya miujiza, kama vile alivyokuwa Yesu anaponya watu macho wanapona, viwete wanatembea. Hii miujiza vile vile walipewa mitume. Na nne, walipewa dalili, bi maana vitabu vyao, books, hivi walipewa mitume. Sasa tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa kweli au ni wa uongo? Tuulize Biblia. Biblia inasema Muhammad ni wa ukweli. Kwa ushahidi wa kitabu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 3. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 kwa 4 kuanzia 1.
Unasemaje? Ndio. Anzia 1.
Sorry, Biblia hapa mpya, sasa kufungua inakuwa kizungumkuti.
Roho amepotea, omba akuje. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 mpaka 3. Tumjaribu kwa sababu kuna acid test ya kujua kama mtume ni wa kweli au ni wa uongo. Soma.
Wanasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu. Ndiyo,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
ndiyo, ndiyo.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Katika hili twamjua roho wa Mungu.
Kila roho
Kila mtume, bimaana
ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
kila mtume atakayekuja akiri kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, bimaana huyo mtume ni kweli ametokana na Mungu.
yatokana na Mungu.
Muhammad alikuja miaka 600 baada ya Yesu. Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikiri kwamba Yesu alikuja katika roho, katika mwili, au alisema hakuja? Qurani sura ya 3 aya yake ni 45. Soma.
Sura ya 3 aya yake 45 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndio. Wakasemaje? Ehe. Ndio. Unaona? Qurani inakiri ya kwamba Isa bin Maryam ni Masihi na amezaliwa kimiujiza. Kwa hiyo kulingana na ile acid test ambayo tumepewa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mtume wa kweli. Lakini unashangaa leo Mkristo anasimama mbele ya watu anasema ati mimi najua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo.
Sasa mtu kama huyu tumuelewe vipi? Mwenyezi Mungu anatoa jibu 13:43 Qur'ani.
Na
Sikia mwenye kutumana anasema nini?
katika 13:43 kwa wale wanaoandika ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, na wanasema waliokufuru
Inasemaje? Wanasema waliokufuru, kafir, wapinga Mungu, wanasema nini?
ya kwamba wewe Nabii Muhammad, wewe si mtume.
Ati wewe nini? Wanaiko watu wengine wamekufuru huko duniani ati Muhammad si mtume. Ehe.
Basi sema kuwaambia,
Sema waambie,
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu ya kuwa mimi ni mtume.
yule ambaye anatosha kuwa shahidi ni Allah,
Takbir!
sio wanadamu. Wewe kubali umkatae, shahidi wake ni Mungu. Hakuhitaji wewe uvalidate prophecy yake. He doesn't need that. Soma.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
kwani kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi.
kwa hakika ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Unaona, Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi iko na habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwalimu umebakisha dakika 10.
Asante. Basi nimejaribu. Haya, sasa tuone Taurati iliyo sahihi inasemaje. 18:18 Taurati. Je, inazungumzia kuhusu Muhammad ai ama haizungumzii?
Kitabu naam.
Sasa subiri hadi kama bado unafungua. Mapadri na mapasta wa Kristo ni wajanja sana. Wakiwa wanahubiria Wakristo wenzio, anawaambia kwamba Biblia ni kitabu ambacho kimeandika kila kitu. Lakini ukimuuliza kama kweli Biblia imeandika kila kitu, inasemaje juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema habari ya Muhammad hakuna kwa Biblia. Yaani kila kitu iko, lakini ya Muhammad hakuna. 18:18 Mungu anatoa ubashiri wakati wa Nabii Musa. Musa ndiyo kapewa Taurati. Mungu anamwambia nini? Soma.
Anasema 18:18 kitabu cha Taurati, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa.
Inasemaje? Miongoni Musa ni mwana wa Israeli. Yule nabii mfano wa Musa atatoka miongoni mwa nduguze wa Musa. Brethren, hapana brothers wa Musa. Musa is a Levite. Yule nabii atakayekuja anatokamana na brethren. Brethren ni nani na nani? Brethren ni Isaka na Ismaili. Ismail, watoto wa Ibrahim ni wawili alayhi salam. Ibrahim mama yake ni Hajra, mtoto wake ni Ismaili, yeye ni Mwarabu. Isaka mtoto wake Ibrahimu, mama yake ni Sara, kizazi chake ni wana wa Israeli. Kwa hiyo Musa ndiye anaambiwa miongoni mwa ndugu zako wewe, ndugu zao, yani brethren, nitatoa nabii mfano wako wewe Musa. Mfano wa Musa ni gani? Hebu tuone mfano wa Musa. Musa alizaliwa na baba na mama, alikuwa na wazazi, father na mother, si unaelewa? Yesu alizaliwa ndio, lakini hakuwa na baba, alikuwa na mama peke yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Musa alioa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa na akawa na watoto mpaka na wajukuu. Yesu hakuoa. Tatu, Musa watu wake walimkubali kama nabii. Hakuna mtu anasemaga Musa ni mtoto wa Mungu au Mungu, la. Musa title yake yeye ni nabii wa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema muniite nani? Muhammad Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu ni nani kwa Wakristo? Yeye ni aidha mtoto wa Mungu au yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Mfano wa nne, Musa alipotoka kwa Farao, alipokimbia, alikimbilia mji ambao unaitwa Midian. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, na baada ya ku face persecution, Mwenyezi Mungu akamwambia hamia mji ambao unaitwa nini? Madina. Unaona mfano mwingine. Sasa aya mbili ya Soma Muzammil. Mungu anamwambia nini Muhammad? Anafanana na Musa au hafanani? Soma
Katika sura ya 73, katika sura ya 73 ngapi mwalimu?
aya 15 inasemaje?
Sura ya 73 aya yake ya 15 inasema, hakika sisi tumekuleteni mtume aliyeshahidi juu yenu tulivyompeleka mtume wa Firaun.
Inasemaje? Kama sasa Waislamu wanaambiwa leo na walimwengu wote, sisi tumekuleteeni mtume shahidi juu yenu kama vile tuliwatumia Firauni mtume. Mtume gani? Mtume Musa. Qurani 28:49. Soma. Vitabu ni vingapi mbele ya Mungu?
28 aya yake 49 anasema Mwenyezi Mungu, sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili, Taurati ya Nabii Musa
Inasemaje? Ndio. Ndio. Zaidi. Ehe. Taurati ya Nabii Musa
na hii Qur'an.
na hii Qur'ani. Unaona? Kwa hiyo Taurati ya Nabii Musa na Qur'ani zinafanana. Sawa sawa. Hiyo ni utabiri wa kwanza. Twende kwake Bwana Yesu. Alikuwa anajua kuja kwa Mtume Muhammad au hakuwa anajua? Ndani ya Qur'ani.
Mwalimu, umebakisha dakika 5.
Asante. Ndani ya Qur'ani tunaelezwa katika sura ya 61 na aya 6. Soma.
Naam, sura 61 aya yake ya 6.
Sheikh Musa, hebu njoo. 61:6 inasemaje? Haraka haraka hali.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuja kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayewajia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Na wakumbushe aliposema nani? Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio.
Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri, na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Endelea. Endelea.
Lakini alipowajia katika hoja zilizo wazi walisema huu ni udanganyifu ulio dhahira.
Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanangoja watu watatu kwa ushahidi wa Yohana 1:29. Umeona? Sasa hebu nisomee kutoka kwa Injili ya Barnabas. Barnabas anasema nini? Anasema kwamba Yesu alimtaja Muhammad au hakumtaja? Soma.
Inasema, then said the priest, how shall the comforter be called, and what sign shall reveal his coming? Jesus answered, the name of the comforter is admirable, for God gave him the name when he had yet his soul and placed it in celestial splendor. God said, wait Muhammad, for thy sake I will create paradise, the world, and great multitude of creatures, whereof I make thee a present, in so much that whoso shall bless thee shall be blessed, and who shall curse thee shall be cursed. When I shall send thee into the world, I shall send thee as my messenger of salvation, and thy word shall be true, in so much that heaven and earth shall fail, but thy faith shall never fail. Muhammad is blessed name.
Umeona? Hii imetoka katika Injili ya Barnaba, Injili ambaye leo Wakristo wanatuambia kwamba inaitwa Apokrifa, yani makanisa ilikataa. Wanataka tukubali maneno ya watu ambaye hawakumuona Yesu wala hawakuwa wanafunzi wake, lakini wale walimuona na wakamsikia wakizungumza, unaambiwa hizi hatutaki kabisa. Kwa hiyo haiwezekani. Muhammad katabiriwa na Yesu. Muhammad katabiriwa katika vitabu vilivyotangulia. Sasa jibu la swali ni nini? Conclusion. Conclusion ni hii. Yesu na Muhammad wote ni mitume wa Islamu.
Takbir!
Narudia tena, Yesu na Muhammad wote ni mtume wa Islamu. Na mitume wa Islamu tunawahitaji wote kwenda peponi. Sisi kama Waislamu tunahitaji wote kwenda peponi. Sawa sawa. Yesu ametabiriwa katika Qur'an. Ndani ya Qur'an sisi tukamwamini na tukamfuata na tukaamini kitabu chake. Lakini yule mtume ambaye ametumwa Katika ulimwengu mzima kwa ajili ya watu wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maandiko matatu. Andiko la kwanza, Qur'ani sura ya 21 aya 107 inasema nini?
Bado dakika moja.
21
Aya hii itasomwa kwa dakika moja.
Dakika moja.
21 yake ya 107.
Ndiyo, anasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ewe Nabii Muhammad
Hatukukutuma, hatukukuleta ewe Nabii Muhammad,
ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
sisi tumekuleta ili uwe rehma kwa walimwengu wote. Soma Qur'ani sura ya 7 aya 158, alafu nafikiria nitakomea hapo.
7 aya yake ya 158.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Aratuya radhi tu. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema unasikia? Muhammad hakutumwa kwa taifa fulani. Hasemi enyi Waarabu, hasemi enyi Waislamu, hasemi enyi Wanubi, anasema enyi watu. Ana address 6 billion people, mankind.
Dakika zimeisha.
Maliza.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi sote. Fahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Asante sana, asante sana mwalimu wetu kwa mafundisho. Tunashukuru. Wakristo wenzangu, naamini mmefuatilia vizuri na mmesikia kwamba Waislamu wamekuwa na utaratibu. Na wapa heko kwa hilo. Lao wakisikia pointi imeingia wanasema takbir na wanafurahia wote pamoja. Naomba Wakristo wenzangu, nanyi mnasema haleluya. Kama pointi imeingia mnasema haleluya. Na hakuna kupiga makofi, maana hata wao hawakupiga makofi. Napenda nimwalike mwalimu wa Kikristo aweze kuja ili kwamba aweze kuongea kuhusiana na mada iliyo mezani. Karibu sana mwalimu wetu.
Haya, asante sana mwenyekiti kwa nafasi.
Naomba ndugu Mkristo mmoja aweze kujitokeza amsaidie kushika mwavuli pale.
Haina shida mwenyekiti, nitashika tu. Kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani Wakristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haya, Waislamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasikia wanasema walaika, lakini hiyo ni kinyume na Qur'an. Qur'an inasema ukubali. Hii ni 94 Qur'an. Ukikataa salamu yangu umekosea Qur'ani. Qur'ani inasema hata kama mimi si Muislamu ukubali salamu yangu. Hii ni 94 Qur'ani.
Inasema, enyi mlioamini, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi msifanye jambo ila kwa ithibati, wala msimwambie yule anayekutoleeni salamu ya kwamba wewe sio Muislamu.
Inasemaje? Enyi Waislamu, mufike la dini. Ndio. Ya kwamba si nani? Kumbe Muislamu akisalimiwa na mtu ambaye si Muislamu anakubali nini?
Anakubali salamu,
Sikusema walaika, hiyo msirudie tena.
amekufuru.
Amekufuru. Sasa mada ya siku ya leo inasema hivi: kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammadi ni nani wa kutegemewa na wanadamu? Hiyo ndio mada. Lakini mwalimu ambaye ametangulia, ninasikitika sana mimi kama mwalimu wa Kikristo baada ya kuona ya kwamba kile ambaye kilikuwa hakifai kuzungumzwa hicho ndicho amezungumza. Nikisema nimfuate kwenye ameenda, nitakuwa nimetoka nje ya topic ama nje ya mada. Kwa nini? Amezungumzia mada ya kwanza alipoingia hapa, akazungumzia dini, akasema hivi ya kwamba Yesu ni Muislamu. Nani kakuuliza? Haikuwa mada hiyo. Ngojea tuweke, utajua kama alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu, utajua wakati wake. Akaja akasema
Mungu hajawahi kutuma manabii wanawake. Nani kakuuliza? Mada haikuwa manabii wanawake. Mada ilikuwa, naomba nibadilishie hii na unisimamishie muda.
1 2.
Haya. Mada haikuwa wanawake, mada haikuwa dini, mada haikuwa Mungu mmoja ama wawili, mada ilikuwa kati ya Yesu na Muhammad. Ni nani ambaye ana faida wanadamu wamfuate? Tangu umepanda na ukashuka, sijaona faida moja umetupa Muhammad, sijaona.
Hakuna.
Kile ambaye amesema, manabii walisema Mungu ni mmoja, Muhammad akasema Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Hiyo haifanyi watu wamfuate Muhammad. Yakobo 2:19. Hey, hata shetani anajua hivyo, Mungu ni mmoja. Sasa tumfuate shetani. Soma hiyo.
Yakobo 2:19 inasema hivi,
Aha. Inasemaje?
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Hey, nani? Alafu
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
wanafanyaje? Aha. Kumbe hata mashetani wanaamini Mungu ni nani?
Wanaamini kwa tauhidi.
Sasa ni wa kweli.
Hapo sasa ndugu yangu.
Sasa hiyo iko mada. Wacha sasa nikufundishe mada. Sasa sikiliza mada vile huwa inafundishwa sasa. Mada ninamwekelea Mtume Muhammad kwenye meza na ninamwekelea Bwana Yesu kwenye meza. Msikilizaji ndiye atakajua ni nani aliye na faida. Mimi nawaambia watu wote wa dini wasimfuate Muhammad kwa sababu hana faida, wamfuate Yesu kwa sababu ana faida. Sasa nataka usikie ni faida gani ya kwanza. Kwanza mimi nikiwa Mkristo ninaamini ya kwamba katika manabii wa Mungu Muhammad hayumo ndani. Kwa sababu gani? Qur'ani 4:79.
Inasema wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo.
Mwenyewe umefanya mambo hata ya kufikia hayo. Nasi
Nasi tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka kwa watu
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Aha. Kumbe Mungu alikuwa shahidi, lakini kuna wale wafanyaje?
Shahidi tu walimtuma Muhammad.
Nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Ni akina nani? Ni shahidi
Ukikuja hapa utuambie hao walimtuma Muhammad ni nani?
hapo.
Leo kuja utuambie. Andiko lenyewe Muhammad hajatumwa na Mungu. Kuna wale wanajiita nasi, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Shahidi
Hiyo ukuje upite hapo, ukija upite hapo. Na kwa sababu yeye si mtume wa Mungu, hawezi kuwa na faida ya kufuatwa na wanadamu. Kwa sababu gani? 46:9 Qur'ani.
inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndio. Mimi Muhammad mwenyewe anasema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanya mimi, wala sijui nitakavyofanya mimi, wala mtakavyofanya nyinyi.
Ati nini? Kumbe Mtume Muhammad hajui yeye mwenyewe vile atakavyofanywa, na mimi nikimfuata pia hajui nitafanywaje.
Ana habari.
Sasa hivi wewe uliye na akili zako timamu, mtu hajui vile atafanywa, utamfuata na habari yake hajui? Tunauliza hiyo Qur'ani. Sasa kwa sababu Mtume Muhammad yeye mwenyewe hajui atafanywaje na hajui vile nitakavyofanywa mimi nikimfuata, sasa nifanyaje? Qur'ani 10:102.
10:102
Qur'ani 10:102.
Inaitwa sura.
Hakuna mtu ambaye anapatikana nabii anafaa kumfuata Muhammad. Kufuata Muhammad ni makosa makubwa ya jinai. Soma hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio.
Sema,
Sasa Mtume Muhammad sema,
sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
basi ngojeni. Kumbe Muhammad anangoja pamoja na si.
Na sisi hakuna.
Sasa nani atasaidia mwingine? Sasa anangoja kama wewe wakusaidie ama umsaidie. Piga mchuzi wake.
Nilikuwa nimetoka walimu
Hapa kuna mchuzi kabisa.
Inasema mchuzi, ukimwona mwenzio
Mchuzi nasemaje? Ukiona Muhammad anangoja,
amenyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
ndio. Kwa nini? Utafanyaje? Unaona? Kwa hivyo usifuate Muhammad, utanyolewa kama yeye. Anasema hajui, lakini Yesu anasemaje? Naomba unipe 14:1-3 kitabu cha Yohana. Sikia maneno ya Yesu, maneno ambayo inaingia akilini ya mtu. Labda uweze wewe kufunga tu masikio usisikie. Soma hiyo.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ehe. Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndio. Ili nanyi. Haleluya.
Amen.
Sasa kujeni mlete andiko ya kwamba mahali Muhammad alienda kutuangalia. Bado wako kaburini, hajatoka huko. Ama mtu mmoja akuje aniambie Muhammad alitoka kaburini, muonyeshe mvua ya kokoto. Mwalimu wangu, tushapata ya kwamba Yesu kitu ya kwanza anasema watu wasifadhaike mioyoni mwao, wakimwamini Mungu amwamini nani?
Naam, mwao na yeye
Kwa sababu ameenda kuandaa mahali. Na Muhammad anasema sijui nitafanywa.
mahali nitafanywaje?
Wewe utaona utafuata nani mwenye hajui kufanya? Kwani hii gari ukipanda hii gari dereva anajua Nakuru na hii huyu hajui Nakuru, unaweza pata hii? Si unapata kwa yule anajua. Na Muhammad anasema sijui.
Sijui.
Ni marufuku kumfuata Muhammad, marufuku kabisa. Sasa mwalimu wangu, nataka niweze kuleta faida kabisa na kuonyesha kwamba Mtume Muhammad hana faida.
Naam,
Kwanza, kitu ya kwanza namuuliza Yesu, wewe Yesu ulipotoka kaburini ulikuja na habari gani? Watu wa wasikie. 28:18 kitabu kinaitwa Mathayo. Soma hiyo.
inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Ndio. Hey. Aha. Akawaambiaje? Ati nini? Wapi? Na kumbe Yesu amepewa mamlaka yote wapi?
mbinguni na duniani,
Na kwa hivyo ukimfuata Yesu unafuata mwenye mamlaka.
mwenye mamlaka.
Tunamuuliza Mtume Muhammad SAW, wewe mtume una mamlaka ama hata mamlaka huna? Qur'ani 7:188.
Inasema
Hiyo ni maneno ya Qur'ani, siongezi kitu mie. Inasemaje?
sema, sema sina mamlaka, mamlaka ya kujipa nafuu, ya kujiondolea madhara.
Sema Muhammad. Hey, Muhammad ana nini ya kufanyaje? Wala yaani Mtume Muhammad hana mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara. Madhara yakampata hawezi kujiondolea. Madhara gani ambayo ilimpata? Nichukulie hiyo Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Unayo hapo?
Iko hapa.
Naomba unipe